Tabora Boys inayopatikana mkoa wa Tabora. Advance nimesomea Mzumbe inayopatikana mkoa wa Morogoro. Kuna vitu mbalimbali vilivyoweza kutupa hamasa. Jambo la kwanza ilikuwa ni lengo langu la kuwa daktari. Kwa kweli kutokana na lengo langu la kuwa daktari ibidi nisome masomo ya sayansi ambayo kidogo yanahitaji mtu kujituma zaidi. Jambo la pili ilikuwa ni wanajumuiya ya Rulenge ambao tayari wameshafanikiwa, ambao wako sehemu mbalimbali za Tanzania, wengine wako nchi za nje. Walivyokuwa wanakuja Rulenge na kutusalimia, kwa kweli nilikuwa napendezwa na maisha yao. Jambo la tatu ilikuwa ni alumni wa shule nilizopitia. Tunashukuru walikuwa wanarudi na wanaweza kutuhimiza tuweze kusoma, kwani ni mazingira haya haya ya shule tulizosomea ndio wana wenyewe wamepitia. Jambo la nne ilikuwa ni walimu. Walimu kwa kweli walijitahidi kutupa hamasa ya kwamba tujiamini na tunaweza kufikisha malengo ambayo tulionayo. Jambo la tano ni wazazi. Wazazi kwa kweli walijitahidi kutuhimiza tusome kwa jitihada ili tuweze kuwakomboa siku moja. Kwa hiyo hilo jambo lilikuwa linanihimiza sana. Jambo la sita ilikuwa ni wanafunzi ambao wamesoma pale pale, tunaona unaweza kuta maybe amemaliza form 4 huko form 3 amefaulu vizuri, ni kwamba unajua maisha yake vizuri. Kwa kweli wale wanafunzi ambao wamefaulu tulikuwa tunaona walikuwa wanatupa hamasa sana kuendelea kusoma kwa jitihada. Nitumia mbinu mbalimbali katika kusoma, lakini mbinu ya kwanza ni kusoma mapema kabla mwalimu hajaja kufundisha, ili kusudi niwe naelewa ni nini kinaendelea pindi mwalimu anafundisha. Jambo la pili ilikuwa ni kuwasikiliza kwa makini walimu kipindi wanafundisha. Nijitahidi kwa kweli kupay attention sana kipindi cha darasani. Jambo la tatu ni kupitia baada ya mwalimu kufundisha, nilikuwa najitahidi kurudia tena notes kwa mara ya tatu. Jambo la nne ni kuwauliza wenzangu sehemu ambazo nilikuwa sielewi, wakishindwa na wenyewe napeleka hadi kwa walimu, wanaendelea kunielekeza. Jambo la tano ni kufanya maswali baada ya kumaliza topic husika. Jambo la sita ni kufanya fitness papers nyingi, na mara nyingi nilikuwa najitahidi kupunguza muda usio sawa na ule wa mitihani ya kawaida ili niweze kuongeza speed pamoja na accuracy. Jambo la saba ilikuwa ni kufanya self evaluation, ninaangalia ninatoka wapi, nimefika wapi, na siku zote nilikuwa na in progress, yani kama mtihani huu nimepata hizi, mtihani unaofuata najitahidi kupata marks za juu zaidi ya uliopita. Kwa upande wa maisha ya Tabora Boys, kwa kweli yalikuwa ni maisha ya kawaida sana, na katika usomaji mbinu kubwa ilitumika ilikuwa ni kusoma vitabu sana. Of course kwa upande wa notes tulikuwa tunapewa kidogo sana, na walimu siku zote walitusisitiza tuweze kusoma kwa group discussion. Kwa hiyo tulijitahidi kutumia vitabu vingi vya library, kusoma kwa discussion, kufanya fitness papers katika makundi. Tulijitahidi kwa kweli kuunda vikundi vidogo vidogo na kusoma kwa pamoja. Changamoto kubwa of course nilizipata nikiwa pale form 1. Maana kidogo kwa transition ya kutoka Lake ambayo ni private kuja Tabora Boys ambayo ni serikali. Kwa hiyo shida kubwa niliyokuwa nimepata sana ni ile kuanza kujisomea peke yangu mimi kama mimi. Vile vile changamoto kidogo ya maji, enzi hizo maji yalikuwa yana shida kidogo. Sometimes na ratiba za chakula unakuta mnachelewa kula sana. Hizo ndio zilikuwa ni changamoto. Zilikuwa ni za kawaida sana na maisha yalikuwa ni ya kawaida sana. Kwa kweli walimu walijitahidi kutusababisha tusome kwa group discussion. Hayo kwa kweli ndio yalikuwa maisha Tabora Boys. Kwa upande wa matokeo ya kidato cha nne niliweza kupata division 1 ya point 8 nikiwa na A katika masomo yote ya sayansi, yani physics, chemistry, biology, mathematics, geography pamoja na A ya English. Niliamua kuchukua mchepuo wa PCB kutokana na sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza ni lengo langu la kuwa daktari. Ili wewe daktari inabidi advance usome PCB, lakini masomo ya PCB kwa kweli ilionekana kuyaweza. Hata nilivyomaliza pale kidato cha nne Tabora Boys niweza kutunukiwa hivyo vyeti vya chemistry and biology. Kwa hiyo niliona ni combination ambayo kidogo naiweza vile vile. Lakini katika udaktari hiyo niliangalia sababu mbalimbali. Kwanza ni jinsi gani naweza nikasaidia jamii, upatikanaji wa ajira. Kwa kweli kwa upande wa daktari ajira zake sio ngumu sana. Vile vile na ushauri wa watu. Kwa hiyo watu wengi walijitahidi kunishauri nichukue PCB ili niweze kuwa daktari. Kwa upande wa Mzumbe kwa kweli maisha hayakutofautiana sana na Tabora Boys. Maana zote ni shule za serikali pamoja na special schools. Kwa hiyo maisha ya Tabora Boys mengi yalifanana sana na Mzumbe. Sema vitu vichache ndio viliongezeka. Kwa upande wa Mzumbe tulikuwa tunapewa hizo weekly tests, ya hata ratiba zilikuwa ziko vizuri kwa pamoja. Tuliendelea kusoma kwa ushirikiano.
Ya kusoma vitabu mbalimbali, vile vile nijitahidi hata kusoma tuition kwa upande wa advance, maana vitu ni vingi sana, ni lazima kidogo usome tuition at least uwe na aware ni nini kinaendelea katika masomo. Katika ushindani nilichoshukuru Mungu pale Mzumbe nilipofika niliweza kukutana na baadhi ya watu waliokuwa wameingia top 10 kwa upande wa O-level. Kuna mtu kama William Kianza pale hivi. Kwa hiyo nijitahidi kuwauliza ni kivipi wanajibu mitihani na vitu kama hivyo. Hiyo kidogo iliniendelea kunijengea spirit hata ya mimi kuweza kushindana kitaifa. Walimu wa Mzumbe wana mchango katika ufaulu wetu. Jambo la kwanza ni kutufundisha topic zote katika muda mwafaka. Jambo la pili ni testi mbalimbali waliweza kutupatia. Kuna hizi weekly tests, kuna terminals pamoja na annual. Ni mitihani kwa kweli ilikuwa ni NECTA format na ilitujenga vizuri. Jambo la tatu ni kutushauri na kutuambia tujiamini katika mitihani yetu mikubwa kama hiyo ya NECTA. Ya vile vile waliweza kutupa tours mbalimbali ya kwenda kujifunza kwa wenzetu ambao tayari wameshafanikiwa. Mfano ile tour ya Marian Boys, kwa kweli tulienda tukajifunza ni jinsi gani wanajifunza, wanajibu mitihani na ilitusaidia kwa. Role models wangu walikuwa ni wale wanafunzi waliofaulu vizuri. Kwa upande wa primary kuna Benezet Kabundugu alifanya vizuri. Kwa upande wa level kuna Sajigwa Charles, yule alikuwa ni Tanzania One Chemist form 4 2014. Kwa upande wa Mzumbe alikuwa na Faneli Ndagiwe aliyekuwa watatu kitaifa 2017. Muda wa likizo kwanza nilitumia kwa kurudia pale nilipokuwa nimeshindwa shuleni. Jambo la pili ilikuwa ni kusoma tuition, kusoma mbele zaidi. Jambo la tatu ilikuwa ni muda wa kutafuta mitihani katika shule mbalimbali, mfano Rama, Reki. Jambo la nne vivyo ni kuongea na wanafunzi wenzangu, niwaulize ni jinsi gani wanasoma kule, wanafundishwaje, wanajibuje maswali ya hiyo ndio jinsi nilivyokuwa natumia likizo zangu. Nilipewa tuzo mbalimbali katika safari yangu ya elimu. Kwa upande wa awali niliweza kuzawadiwa vitu kama karanga, kalamu, daftari, toys mbalimbali as motivation. Kwa upande wa elimu ya msingi nilivyokuwa naongoza vizuri, napewa madaftari, napewa kalamu, napewa mathematical sets, sometimes hata uniform. Mkurugenzi kidogo alikuwa anajitahidi kutumotivate kwa hivyo. Na nilivyomaliza pale darasa saba niliweza kupewa cheti cha best science student kuanzia 2005 hadi 2011. Na katika mtihani wa darasa saba kitaifa nilifanya vizuri kiwilaya, na afisa elimu aliweza kunipa zawadi ya best student in mathematics, best student in Kiswahili na overall best student in the district. Na kwa upande wa O-level pale Tabora Boys nilivyokuwa nafanya vizuri kwenye mitihani ya ndani, zawadi hizo hizo za motivation, kalamu, daftari, mathematical sets, sometimes na pesa. Na nilivyomaliza form 4 niweza kupewa vyeti vya chemistry and biology, best student in chemistry and biology. Kwa upande wa advance the same rewards ndio tulikuwa tunapewa, madaftari, mathematical sets, pen, sometimes tunapewa tours. Mfano hiyo ya Marian Boys tuliofanya vizuri tuliweza kupelekwa kule. Na nilivyomaliza pale kwenye graduation nilipewa vyeti mbalimbali. Kuna best student in chemistry, best student in biology, na best student in division on gauging exam, na best student in division kwenye gauging exam. Ushauri wangu kwa wanafunzi wanaobaki wanaoendelea kusoma, jambo la kwanza inabidi wamuombe Mungu, wajitahidi kuanza vile vile na kumaliza na Mungu. Jambo la pili, waweke malengo, waweke malengo na waweke njia mbalimbali za kuweza kutimiza malengo yao. Jambo la tatu, inabidi wajiamini, wajiamini kwamba wanaweza, na ukiweka nia tu mambo yote yataenda vizuri. Jambo la nne, wawe na nidhamu. Nidhamu ni jambo la msingi katika ufaulu. Wajitahidi kupunguza haya mambo mengine ambayo hayahusiani na academics. Jambo la tano, kuwasikiliza walimu, kuwasikiliza wazazi. Vivyo wajitahidi kushirikiana na kufanya mitihani ya kutosha, kusoma vitabu mbalimbali. Watafanya vizuri, watafanya vizuri.
Kijana wetu Anthony wakati anaanza kuja likizo, tulikuwa tunajitahidi nauli tunaituma mapema. Akifika njiani humo kwenye gari akakutana na wenye simu, anatupigia simu kutuambia kwamba yumo safarini anakuja. Akiwa amefika hapa nyumbani, Ana siku moja mbili anapumzika kidogo uchovu, lakini siku ya tatu alikuwa anajihimiza yeye mwenyewe mcha Mungu, anaenda kwenye ibada za kanisa kwanza kuomba. Akitoka kanisani asubuhi, anaingia kwenye shughuli za kufagia banda la kuku. Sana sana kazi yake ilikuwa ni kulisha kuku. Anasaidia kuchanganya chakula cha kuku, analisha kuku kama mazingira, anapalilia palilia kidogo hapa nyumbani. Ikifika saa 4 na kitu na nusu, anaanza kujisomea. Anasoma kidogo, anasoma, anasoma chakula cha mchana, akichoka anatoka kutembea kidogo, kuongea na wenzake. Anakaa na wenzake, pengine wanakuja kumtembelea hapa, wanazungumza mawili matatu. Ikifika jioni, baada ya chakula cha jioni, anaanza tena kujisomea mpaka saa 4 usiku analala. Hiyo ni kipindi sana sana anachokuwa hapa likizo nyumbani. Kipindi yeye anarudi shuleni kusoma, akiwa shuleni, kikubwa sana ni hela za matumizi. Alikuwa na kwanza tunatafuta nauli ya kurudi shuleni, hela ya matumizi. Amesoma kijana wetu, amesoma shule za serikali zote, O-level na A-level, amesoma shule za serikali, matumizi yao hayakuwa makubwa. Karo tuliokuwa tunalipa ni ya kawaida, tunapata hiyo 35,000 anaenda, tunajitahidi na kuku alizokuwa anafuga tunashughulikia, tunauza mayai, anapata karo, tunalipa. Hela ya matumizi yake ya kununua vitabu na nini ilikuwa haizidi 50,000 60,000 kwa temu, na hiyo hela alikuwa anajitahidi kuitunza vizuri. Alipokuwa anaishiwa ndio tunaweza tukaongezea 20,000 30,000. Lakini kikubwa zaidi alipokuwa anapata kitabu kizuri ambacho pale shuleni hakipo, kwa kweli alikuwa asiti kuniambia kwamba nijitahidi nitume 20,000 30,000 za kununua kitabu ambacho anaona pale shuleni hakipo. Na kwa kweli alikuwa anatupa moyo, sababu yeye naona tabia yake ilituridhisha kabisa. Hakuwa ni mtu wa kutumia hela ovyo ovyo, pamoja na kujua kwamba hela sisi hatukuwa nayo, lakini alikuwa anaitunza hela vizuri kwa kadri kiasi alichokuwa anakipata.